Kaka?
Safi hali.
Fresh, mbona Kigoma sikisikii?
Kigoma utakisikia kwa sababu hapa tumekuja tu kwa ajili ya kuwapanga watu, kuzingatia pia na masuala ya
Afya. Naona distance inazingatiwa kidogo.
Kimoja kimoja unaruka kwa ajili ya kupeana nafasi kidogo.
Game ya leo vipi hapa? Maana naona kuna mtu amechukua kitu maana nini yani kuna sijamuelewa, kuna mtu amechukua kitu afu anambia nini hataki kunionyesha. Ila cha wekundu wa Terminal iko. Mbona mnakaa nyuma ya goli kwanza nyinyi?
Sisi ndio eneo letu tunalokaa.
Goli kwa nini mnakaa nyuma ya goli?
Sisi ili tuweze kufikisha ujumbe wetu vizuri, kwa sababu VIP hatuwezi kukaa huko. Huwa hatuna mzuka na VIP, tunapenda kukaa huku. Ili kazi yetu ionekane.
Huku tu mliko
Sisi ndio sisi, wengine wanafuata. Nadhani unajua ilipo Simba sisi tupo, na sisi tunahamasisha hadi viongozi wanajua shughuli yetu.
Simba ana rekodi mzuri sana katika uwanja wa nyumbani pia pindi anapokutana na Waarabu. Na hii tena mara ya pili mnakutana na Al Ahly. Mara ya mwisho Al Ahly alikufa hapa Kagere, goli hapa la mwishoni ambako nyinyi mnakokaa huku huku. Aliweza kummaliza Al Ahly hapa na akatoka na machozi hapa. Leo vipi?
Sisi tumejipanga na siku zote tunawaheshimu Al Ahly kama mabingwa, tunawaheshimu Al Ahly kwa kila kitu, lakini kwenye mpira lolote inaweza ikatokea, ila leo tumejipanga kwa ushindi wa goli mbili.
Goli mbili.
Nyama anakufa.
Ngapi? Goli ngapi?
2-0.
Afu kwani kuna mtu anawaambiaga?
Simba iko vizuri. Nadhani sasa hivi sisi tunapozungumzia michuano ya kimataifa, ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati ni Simba ndio inayowakilisha. Hamna timu yoyote. Kwani tusitambe? Lazima tutembee kifua mbele.
Haina. Dakika 90 lakini.
2-2.
Haina noma. Bado tunapiga story na mashabiki wa Simba. Tunapiga story na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwenye mchezo wa leo, tukianza na Justin hapa. Mambo vipi kanali? Fresh, niambie bro.
Eh bana, mimi niko poa. Mambo vipi?
Fresh, mimi nimekuachia tu mic.
Hapa Justin Joel Mwaktalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Terminal. Sisi tupo hapa kama kawaida, vaibu kama lote, Mwarabu anakufa. Hatuna msalie mtume sisi. Hatuogopi dudu wala mende, Mwarabu anakufa. Umpira hii Simba tumekuja kivingine. Hatujui mtu kama yeye alicheza na Madrid, si tulicheza na Sevilla, na Sevilla naye aliomba po kwa Mkapa. Hapa ni machinjioni, kila mtu ashinde kwake.
Umeona tizi lakini waliopiga jana Al Ahly hapa.
Tizi waliopiga Al Ahly, je, umeona tizi waliopiga Simba? Simba wamepiga tizi kubwa kuliko lile la Ahly.
Nani?
Ahly tizi la kawaida tu. Waje tu tutakutana kwa mzee hapa, kwa marehemu Mkapa. Hapa sisi nyumbani kwetu. Kila mtu akashinde nyumbani kwake. Simba sasa hivi tunatoboa, ndio maana tunakwambia toto wa. Toto toto. Yani hiyo mimi namuongeza Haji Manara, namwambia no retreat no surrender. Ushawahi kuliona hilo picha? Basi ndio la leo hilo.
Brother Kanali, mambo vipi?
Mke mbora kwa kajanja.
Eh?
Inakuwaje kaka?
Fresh, niambie.
Safi, uko poa?
Kigoma sikisikii lakini wana Simba naona wamekaa kwa utulivu sana.
Ndio muda wake.
Leo mbona kama shamla shamla bado?
Shamla shamla nyingi. Sema uje tuna taratibu za corona. Tunajipanga vizuri kama kawaida yetu. Tunafanya setup baada ya dakika 5 kutoka sasa nadhani mtaona kinachotokea hapa.
Mtashangilia vipi leo kwa sababu na utaratibu umeshaambiwa jinsi ya kukaa hapa uwanjani kuicheki game, distance kidogo zizingatiwe vitu kama hivyo. Leo na mtakuwa mna Kigoma mnaimba imba na nini? Leo mmejipanga vipi hapa mtakavyokaa kaa na nini?
Uzuri wa Terminal ndio wapanga taratibu za ushangiliaji. Hiyo ni kawaida. Logistics lakini tumepanga sisi hapa. Kwa hiyo tunachofanya sisi hapa kwamba tunakwenda zaidi ya kile tunachofikiria kwa sababu hii ni international game. Kwa international game ina mambo yake ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo lazima uone tofauti. Jitahidini mje muangalie Terminal wako tofauti zaidi kimataifa zaidi. Hilo haina tatizo kabisa.
Kuna muda uwanjani huwa mnanyamazika kimya.
Hajawahi tokea Terminal, never. Huwa tunatoka siku moja. Sisi ni watu wa mwisho kabisa kushikilia bendera ya Simba siku zote inavyokuwa.
Haina noma bro.
Karibu sana.
Hebu nipate mama hapa. Saizi bro.
Mambo vipi bwana?
Poa, niambie. Kameramani njoo hapa, njoo. Hapa pazuri kidogo. Niambie.
Huwa tabia kula popcorn sana jaji.
Poa.
Janja ana tabia ya kula popcorn. Mambo vipi mama? Shwari. Naona popcorn kama mnaangalia movie. Ni dakika 90 mtakazoangalia, sio movie.
Ndio.
Kwa hiyo vipi mlivyojipanga kwa sababu popcorn mtamaliza mapema hizi?
Bwana, hizi kwanza hizi zipo nyingi sana.
Ubora sisi tuna ubora zaidi kwenye uwanja wetu. Tutaumana, tutapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukashinda. Sawa, maana sisi hatuna matokeo ya mdomoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kushinda sababu hii tuko katika hatua mbaya. Hii ni klabu bingwa, sio ligi kuu. Klabu bingwa kila mtu anajipanga, iwe nyumbani iwe ugenini. Kila mmoja anajipanga na tunakutana na watu wanaojua zaidi. Kwa hiyo tunamwomba Mungu tuweze kushinda, tusonge mbele. Ndio dua yetu wana Simba wote.
Haina noma. Tuko na Spider-Man. Eh bana, naomba nitajie dalili ambazo wewe mwenyewe umejikokikoki huko na umezionaona leo unaongea hapa kwa confidence kuhakikisha kwamba leo Mwarabu hatoki vizuri.
Wadalilu Ni dalili ya leo ni kwamba kuna fukuto.
Kinani utatafsiri, tutatafsiri.
Wadariru, yani ni dalili afiyu, ni dalili ambayo iliyojificha. Ila dalili ya leo ina hali ya hewa ambayo haina jua lakini ina fukuto la joto. Kwa hiyo sisi tumeleta joto kwa sababu ya kuwazoofisha ngozi nyeupe. Ngozi nyeupe hiyo naizungumzia kutoka Cairo, Misri, wa Arabu. Leo hapa anakufa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, anakufa Mwarabu si chini ya goli 3. 3-4 nimefunga mkataba. Kwa hiyo sisi tunachukua pointi 3, tunasimama juu pale katika kundi letu. Tunajua kabisa kwamba uwezo tunao na nia tunayo na nguvu kubwa inatoka kwetu sisi mashabiki pamoja na wachezaji wenyewe wamejiandaa kisaikolojia, wapo vizuri. Kwa hiyo mimi naamini siku ya leo ushindi mnono na Watanzania wote wafurahi, na wale waliozoea kubebwa tunawaweka mgongoni, tunakwenda nao kimataifa, nao watapanda ndege msimu ujao.
Safari na wasiwasi na Nibali atatupia tena kama ile alitupia kwenye mkana ile.
Lalibwalia. Sio Lalibwalia tu, kila Simba kila mchezaji ana score. Yaani kila mchezaji anashinda.
Sio Lalibwalia, wote Bwalia wa Al Ahly.
Watabwalia alishinda mechi ya Nkana lakini wakatolewa. Anaweza akashinda leo afu akapigwa nyingi. Kwa hiyo yote ni ngoma ya 50-50 tu. Kwa hiyo akicheza vizuri basi anaweza akashinda, lakini wao wanakufa hata kama Bwalia akashinda. Lakini wao wanakufa leo hapa kwa Mkapa. Ndio hicho hicho tu, sina mengine ya ziada. Nimemaliza.
Dakika 90
Za mchezo ndio zitakazokuamua kwamba nani bingwa, lakini bingwa siku ya leo ni Simba Sports Club, mnyama mwekundu, mnyama wa kutisha, Simba yenyewe, Simba mabingwa, Simba wa nchi, Simba Simba.
Umeona nini?
Simba, Simba.
Umeona nini?
Nimeona magoli, nimeona kila kitu. Leo taifa tunashinda. Simba, Simba, Simba. Hatari.
Hatari sana, hatari sana.
Waziri wa New Senior Fans of Simba, niambie mzee baba.
Poa, waziri wa nyusi lakini hauna nani?
New Senior Fans of Simba, yani mashabiki wapya wa Simba kindakindaki ndo waziri wao mimi, afu ndo MC wa KLM kamati ya Lomba. Bwana, leo Mwarabu atoki. Leo atoki. Mpira ni namba na namba zinaenda kujibu leo. Leo Mwarabu atoki. Tukutane baada ya game.
Tukutane baada ya game.
Baada ya game.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu maana filana michongo lata jansina luzukulo akala akala ubwabu wa mandondo tunaula leo.
Jamani jamani, mimi siongei chochote nitapata dhambi. Spider-Man. Yeah. Tuko na Myawe. Myawe, naomba dakika moja kwanza, naomba dakika moja yako.
Bwana, mambo vipi kwanza washikaji? Mimi naambia vipi? Leo Simba tuna jambo letu, sawa? Sisi tunawakilisha nchi. Leo tumepewa bendera ya Tanzania tuje kuwakilisha nchi. Tunaambiwa vipi? Bosi anunuiwi.
Haina noma. Mwamba wa kaskazini.
Niambie mwanangu.
Tia shada.
Shosho.
Tia shada kidogo.
Leo vumbi litatimka na litatimka kweli kweli. Hii ndio Simba. Arabu wajiandae. Tushatuma salamu sana, dunia nzima inajua Simba ni timu gani.